Nataka niwaonyeshe kwa mfano Utatu Mtakatifu unavyofanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Haya. Huyu ni Mungu Baba, huyu ni Mungu Mwana, huyu ni Mungu Roho Mtakatifu. Hawa watatu wanafanya kazi pamoja, hawatengani. Sasa tunataka tuangalie ni kweli hawatengani au wanatengana. Haya. Utatu Mtakatifu unafanya kazi pasipo kutengana, wanafanya kazi kwa umoja. Sasa hebu tuseme Mungu Baba yeye anasema mimi nimemaliza kuumba, basi nawaachia huyu Kristo ambaye anaenda duniani kuwakomboa wanadamu na Roho Mtakatifu anayekuja, atakayekuja kuwaimarisha. Haya, Mungu Baba wewe ondoka. Na huyu Kristo anasema mimi nimeshuka duniani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Nimekufa msalabani, nimezikwa, nimefufuka, basi na mimi naondoka naenda kwa Baba, namwacha Roho Mtakatifu atakayekuja na Mungu aliyewaumba hawa wanadamu. Roho Mtakatifu, Kristo anaondoka. Roho Mtakatifu yeye ambaye Kristo amemwahidi kwamba nitawaletea msaidizi aje awakumbushe yale niliyowafundisha, awaimarishe, awatakatifuze. Roho Mtakatifu anasema kwa sababu mimi ninakuja baada ya Mungu kuumba ulimwengu, baada ya Kristo kumkomboa mwanadamu, mimi nakuja kuwakumbusha ambayo Kristo alifundisha. Mimi Roho Mtakatifu sasa nabaki peke yangu. We Mungu Baba nenda kapumzike, Mungu Mwana nenda kapumzike. Haya, Mungu Baba kapumzike, Mungu Mwana kapumzike. Nenda kapumzike. Tunaogopa kwenda. Sasa hivi ndivyo ambavyo Utatu Mtakatifu unafanya kazi. Na sisi katika maisha yetu tunapoingia jikoni kupika, tuna mafiga mangapi? Hivi ukitoa figa moja unaweza kupika? Na sisi Wabena zamani tulikuwa tunaimba wimbo wakati mmoja anaoa au kuolewa. Sasa anapooa, nimechoka. Tunasema amepata nini? Amepata mafiga, amepata jiko. Tunapozungumzia jiko tunazungumzia mafiga. Manake nini? Kwenye dhana ya ndoa tunaposema amepata jiko manake nini? Sasa ni ukamilisho wa huyu ambaye alikuwa bachelor. Sasa kupata huyu mwanamke, huyu mama anakamilisha. Sasa huyu ni mwanaume ambaye ataishi na mwenzake katika ukamilifu wake. Na Utatu Mtakatifu vivyo hivyo wanafanya kazi kwa umoja pasipo utengano. Kwa hivyo tunapozungumzia Utatu Mtakatifu wanafanya kazi kwa umoja, ni katika dhana hiyo. Na sisi tunapoingia jikoni akina mama, siku moja baba anaweza kaamua kukukomoa kwamba huyu mama huwa ananipikia chakula kibaya na nini. Leo unatoa figa moja, anachomoa figa moja, utaweza kupika? Tunaopika kwenye vigai tunatumia vigai. Kwenye kigai pia kuna mafiga mangapi? Likitoka moja huwa inakuwaje? Aidha moto unaanza kuzima kwa sababu sufuria inaenda moja kwa moja kwenye mkaa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Utatu Mtakatifu ndio fundisho la kanisa ambalo linatufundisha sisi juu ya imani yetu uwepo wa Mungu katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na hawa wote kama nilivyosema wanafanya kazi kwa pamoja. Kumbe hata tunapofanya ibada ya misa takatifu, leo tumeanza ibada kwa ishara ya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Utatu Mtakatifu tunautangaza katika hilo. Na tunapofanya ishara ya msalaba, tunaposema kwa jina la Baba, tunamtangaza. Ndio maana tunaanzia hapa juu, Mungu aliye wapi? Na la Mwana, Mungu aliye duniani, na la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye anashuka duniani, anatutakatifuza sisi, anatukumbusha yote ambayo Kristo aliyafundisha akiwa hapa duniani. Na kila mara tunapoanza sala kumuomba Mungu katika jambo lolote, tunaanza kwa ishara ya